Baada ya audio kufanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali, mashabiki wengi wanasubiria kichupa chenyewe kitakuja kuwa vipi. Tumeona siku ya leo bana wameamua kudrop kile kichupa cha Komando, ambapo mtu mzima Gnako Wala Wala amemshirikisha Simba la Masimba Dangote. Na tumeona ni moja kati ya kichupa kikali sana, tumeona director ametendea haki ile kinoma noma. Kwa hiyo tuliamini kama audio ni kali kiwango kile, basi video itakuwa ni poa ile kinoma noma. Kwa hiyo mpaka muda huu tunavyozungumza, audio inashika na pamoja trending kule mjini YouTube na kwenye platform nyingine imekuwa inafanya poa ile kinoma noma. Na ukiangalia kichupa kilichodondoka dakika kadhaa zilizopita hapo nyuma, ni moja kati ya kichupa kikali sana. Tumeona uhalisia umevaliwa na tumeona Diamond kama Komando ni mtu ambaye yupo porini right now, yani anatafutwa ile kinoma noma akiwa na Gnako Wala Wala. Watu wengi wamekuwa wanasifia mmoja kati ya ubunifu ambao umetumika humo ndani. Tumeona ule uhalisia wa uliotumika kama ni mtu ambaye anatafutwa yupo huko msituni. Mashabiki wengi wamekuwa wamedrop comments nyingi sana since video imedondoka kama dakika kadhaa zilizopita nyuma, kumekuwa kuna comments nyingi sana za mashabiki wakiwa wanamsifu Gnako Wala Wala pamoja na Diamond Platnumz kwa kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo tunaona, tunakubali, tunamjua Diamond ni msanii ambaye akifanyaga jambo lake huwa achagi liende kipolepole. Sasa tumeona kichupa kimetoka siku ya leo na humo ndani tunamuona Ace Keys ndani ya kichupa yupo ametajwa mtu mzima Zombie na wadau wengine wapo ndani ya kichupa hicho. Na tunafahamu Diamond akiwa ndani ya kichupa ama ndani ya ngoma yako, basi kuna kitu fulani atakifanya cha tofauti sana kuhakikisha mzigo unaenda ile kinoma noma. Moja kati ya kitu ambacho furahi zaidi kwa Gnako alishawahi kusema moja kati ya ndoto yake kubwa ni kufanya kazi na Diamond Platnumz, na tumeona siku ya leo bana wameamua kudrop kichupa chao, na tutegemee pengine kuna kazi nyingine watazifanya kwa pamoja, ama hii ndio itakuwa ni kazi ya kwanza na ya mwisho. Tusubirie tuone itakaa vipi, because mashabiki wengi wanatamani kuona hii combination inaendelea hivi hivi, because tumeona kwamba ngoma imetoka imekuwa ni kali sana. Kwa hiyo mashabiki wanataka kuona hii combination itakuwa hivi hivi ama imekaa vipi, because tunajua Diamond bana ni mtu ambaye hanaga mbambamba kwenye kazi za muziki. Naitwa Kudro K's and TZ Trends. Until next time, bye bye.